Leo ni siku ya ngapi tukianza kutumia dawa?
Ni ya saba, sababu nilikuja Jumapili iliyopita. Nikaanza kutumia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, leo siku ya saba.
Leo siku ya saba. Katika siku saba hizo, wakati unatumia dawa, kitu gani uliona ndani ya mwili wako, yani tofauti na kabla hujaanza kutumia dawa?
Tofauti kuanza kutumia kwa sababu hata ule uchovu nilikuwa naupata, maumivu ya kichwa nilikuwa sipati.
Mm. Mm.
Muda mwingine nilikuwa najisikia hata kizunguzungu.
Mm.
Kwa hiyo vile vyote naona sasa hivi.
Yote hamna. Ikitokea umepata negative, unajifunza nini katika safari yako ya maisha haya?
Nikiona nimepata negative, kitu cha kujifunza
Mm.
ni kuamini wataalamu wetu wenyewe wa tiba asilia.
Mm-hmm. Ndio kitu utajifunza. Nzuri, hali yako safi, tunaendeleaje? Na kazi kidogo kama dakika 20 hapa, nikimaliza nitakupigia. Kwanza ulivyogundulika ni positive, ulipima hospitali gani?
Iko Bunju, zahanati ya Bunju,
Bunju. Unaitwa hospitali gani?
inaitwa Bunju, zahanati ya Bunju ya serikali.
Hmm? Kwa nini ulienda kupima?
Nilienda kupima kwa sababu kutokana na mimi nilijichoma sindano. Kwa mtu ni sindano ambaye nilikuwa nimejichoma nayo, yule mtu pia ni mgonjwa. Kwa hiyo siku ya pili nikaenda hospitali, wakaniambia, wakanipima, nikaonekana niko negative, wakaniambia rudi baada ya miezi 3. Nikarudi baada ya miezi 3, Ndo akaniambia
Uko positive.
na huyo mtu ndo alionielekeza, kwa sababu kwanza nilikusikia Instagram,
Mm.
na kuna siku nikawa nimetembelea kakaangu,
Mm.
akanikuta na kile kibox kidogo cha 4A9, kile kibox tunachotumia kwenye uji.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, akaniambia hiki hapa ni cha Dr. Msigwa.
Mm.
Pia kama una matatizo ya HIV, matatizo mengine, tezi dume, nini, akanielezea kwa undani kabisa.
Mm.
Pia unaweza kupona, na kuna mwingine wanatumia tu kama majani ya chai ya kawaida.
Mm.
Akanitafutia, akaniambia ukiingia Instagram utaona kuna nembo rangi ya kijani, jani rangi ya kijani na nyekundu.
Mm.
Ndipo na mimi nikaanza kufuatilia.
Mm. Hebu inuka utizame hichi kipimo. Oho.
Asante sana.
Positive, negative. Hello.
Sipata nyingi.
Mm.
Asante sana dokta.
Mshukuru Mungu bwana. Kwanza namshukuru Mungu.
Asante.
Kumshukuru Msigwa unakosea. Msigwa anamwombea Mungu tu amkinge na mabalaa, lakini kuwa makini.
Ndio. Maana nimekuja na mwenzangu hapa.
Mm.
Akisikia naye atafarijika.
Mwenzako wa kike,
Ndio.
mchumba wako sio?
Ndio ambaye nimezaa naye mtoto mmoja.
Umezaa naye, umemuoa, umezaa naye tu,
Nimezaa naye tu ila naishi naye.
unaishi naye kama mke, sio?
Ndio.
Kwa nini usioe sasa, unaishi na mwanamke?
Na niko kwenye process tarehe 17.
Haya bwana, utanialika nje nipige mpunga.
Asante.
Wa kila la heri.